Yes, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Madora TV, Beni Bonge TV pamoja na Bella TV. Tuko hapa Wapo Festival, waimbaji walikuwa ni wengi kweli kweli, lakini pia tuko na wageni wetu hawa ambao binafsi tunabarikiwa sana na kazi yao. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Wengi sisi tunafahamu kama Majina Mazuri kwa sababu ni wimbo ambao umefanya vizuri kwetu huku Tanzania na unakubalika sana. Labda niwapatie nafasi hii muweze kujitambulisha kwa upana zaidi. Karibuni sana.
Jina ni Dedo Dieu Merci.
Amina. Amina. Wengi tunawafahamu kama Majina Mazuri, ni wimbo ambao unafanya vizuri sana kwetu nchini Tanzania. Mapokezi mmeonaje kutoka nyumbani kuja huku Tanzania, wimbo wenu unakubalika, mmeonaje vile mapokezi ambavyo yamepokelewa nchini kwetu?
Tunashukuru Mungu. Cha kwanza tunashukuru Mungu ametupokea vizuri tangu siku tumefika hapa. Kila mtu ambaye ametupokea wala ametuona ametupokea vizuri. Tumejisikia tuko nyumbani.
Okay. Watanzania walikuwa wanatamani sana kuwaona, lakini tumeona mmefika, wameweza kuwaona. Mmeonaje vile ambavyo wamewapokea kwa kuwaona, lakini pia wamepokeaje huduma zenu?
Ni kitu kizuri sana. Kama nilivyosema, wametupokea vizuri sana. Inakuwa ni vizuri ukiimba wimbo na watu wanajua wimbo. Unajisikia uko nyumbani umefika. Na ukiimba wimbo na watu hawaelewi kile unachoimba ni kitu tofauti. Alafu ukishaanza wimbo unasikia kila mtu anajua huo wimbo. Hakuna kitu zaidi ya hicho ya kukupokea kama hicho.
Amina. Wapo Festival imewaleta Tanzania kwa mara ya kwanza, kitu gani mmefurahia kukiona hasa?
Kitu cha kwanza ni kuona watu wanampenda Mungu, wanapenda kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Watanzania wanampenda Mungu sana. Ndio kitu kimetufurahisha.
Amina. Amina, tumeona kwaya ya Lulu imeimba ile kwaya kongwe, mkawa mnaimba nayo, watu wengi tukashangaa tukasema hii hata hii nyimbo imefika nchini kwenu, mnazungumziaje hapo?
Huu wimbo nimeujua nikingali mtoto kwenye Sunday school.
Okay.
My mom used to play Tanzanian songs. Amekuwa akicheza hizo wimbo sana, nyimbo nyingi hizo za wanaita zilizopendwa.
Yeah, zilizopendwa.
So nilikuwa nikiimba wimbo kwenye Sunday school. Alafu tukitoka kwenye airport wakaniambia watakuwepo, nimefurahi sana. Unajua ukikuwa mtoto ukiona watu aunge nimekuwa kwenye nchi nyingine, lakini nimefurahi sana kuwaona au wimbo naojua wote kabisa.
Amina, wakati tumeposti matangazo yenu kwa watu mbalimbali, wakawa wanajiuliza hawa ni mke na mume, nikakosa jibu la kuwajibu. Tuko nao hapa, tungependa watujibu sote pamoja.
Alafu kama wako kwenye TV mimi nionyeshe ni I'm single, she's married.
Ah, kumbe sio.
Sio.
Okay, sawa. Majina Mazuri ni wimbo mkubwa kama nilivyosema. Wakati wa utunzi, vitu gani ambavyo mlivizingatia mpaka wimbo umetembea kwa ukubwa namna hii?
Sorry, umesema?
Wimbo wa Majina Mazuri ni mkubwa sana. Wakati wa utunzi, ni vitu gani ambavyo mlivizingatia?
Siwezi niseme nini, lakini mwandishi wa nyimbo za Mungu ni tofauti na hao wengine wanaandika. Hiyo ni kitu ambacho tunapokea kutoka kwake Mungu. Anatupea tu, unapokea. Hiyo ni neema. Sijui niseme nini, tumeomba, tumefanya nini, kwa neema tu. Mungu anakupa kile ambacho anakupa message, kila ambacho anataka kuambia watu wake, anatupea tu. Na ndio hiyo tumepokea.
Amina, tumeimba, tubariki watu wengi, tutegemee pia korabu kutoka kwenu na waimbaji wa Tanzania pia.
Kuna wimbo tumetosha hii wiki. Tumefanya huo wimbo na Dr. Ipyana, tumemwalika huko Rwanda, amekuja. Na kuna wimbo mwingine unakuja kwa hii mwezi before the end of the year. Kuna wimbo tumefanya pia na Dr. Ipyana, wimbo wa Swahili. Wataufurahia sana. Na tumepata marafiki wengi, tumekuwa tukiwaona kwenye TV waimbaji wengine. This is the good start of planning something ahead.
Okay, chochote kile ambacho nitamani kumalizia.
Tunawapenda Watanzania sana. Mungu awabariki. Thanks for your warm welcome. Tunawapenda sana.
Tunashukuru sana, lakini hapa mwishoni si mbaya kama mkitumaliza na akapela. Tunajua mmechoka, dada Naomi umechoka kweli kweli, si mbaya kama mkatumaliza na akapela pia.
Hata sauti tunasikia tukisema imeenda kabisa.
Yeah. Yeah.
Majina yote mazuri Yako, e Jehova, muumbaji wangu. Nikupe jina gani? Kwani kila la kheri ni upekee wako. Barikiwe sana.
Nashukuru sana, amina.